Leo ukiangalia watu ambao wamejaa mitaani ni kwa sababu tu wanaipenda Simba yao, na sisi hatuko tayari kuwanyima raha wana Simba. Wanachokitaka, wanachokipenda tutawapa.
Semaji la CAF, juzi umetoka utangaze ya viingilio vya mechi yenu dhidi ya Diagosto, VIPA sold out, VIPB sold out. Hii ina tafsiri gani kuelekea katika mchezo wenu siku ya Jumapili?
Bado tiketi ziko nyingi. Tumemaliza Platinum, tumemaliza na VIPA. Bado kuna B, C pamoja na mzunguko. Niwaambie tuna Simba tuendelee kununua katika maeneo hayo. Tunahitaji mashabiki wengi zaidi waje uwanjani. Hizi zimemalizika, lakini bado ni watu wachache mno, kwa sababu ukiangalia VIPA siti zake hazifiki hata 1000, lakini mzunguko ndiko ambako kuna watu wengi zaidi, na huko ndiko ambako tunahitaji watu wengi zaidi. Kwa hiyo watu waendelee kununua tiketi kwa ajili ya kuja kufanya hamasa kubwa siku ya mchezo wetu.
Mwitikio wa mashabiki umezungumza kwamba ni mkubwa. Unaona mkienda kujaza uwanja siku ya Jumapili?
Tunaujaza, hakuna shaka hata kidogo. Kwa hali ya mwenendo wa mauzo ya tiketi, Benjamin Mkapa itatapika siku ya Jumapili.
Jana tulishuhudia mazoezi ya Simba, kocha Mgunda akiwepo pale na vijana wote, lakini akazungumza kukosekana kwa Jimson pamoja na Shomari. Tuambie wewe siku ya leo namna ambavyo uliwasiliana na wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Simba.
Kila kitu kama kilivyokuwa jana, kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji wameamka vizuri na afya njema, wanafanya mazoezi hii leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamuomba tu ndani ya siku hizi mbili wasipate shida yoyote, wasipate majeraha, ili tukiamka Jumapili kila mtu yupo katika hali nzuri aweze kutimiza majukumu yake.
Msimu ulivyoanza, baadhi ya watu walikuwa wakizungumza Simba kwa tofauti, usajili uliofanyika, namna ambavyo kikosi kilikuwa kina muunganiko, lakini sasa hivi wengi wao kama vile wameishiwa pause kuhusiana na namna ambavyo mnafanya vizuri kimataifa. Endelea kuwaambia wale ambao walikuwa wakizungumza Simba kwa namna tofauti.
Wote hao hawajui mpira, na ndio maana Simba hatukuwa na mashaka. Tulikuwa tunaamini na kile ambacho tunakifanya. Tuliamini wachezaji tuliowasajili wangeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hatukuwa na pressure. Tuliwaacha wazungumze wanavyoweza, wakosoe wanavyoweza. Sisi ni waumini wa muda. Tuliamini muda ukifika kila mmoja atafunga mdomo wake. Kwa hiyo hivi sasa tunakula mema ya Simba na bado wachezaji wanazidi kuzoea maisha na tunakoelekea ni hatari zaidi.
Mpinzani wenu Diagosto, pengine utuambie tu namna ambavyo mmecheza naye mechi ya kwanza, ina wachezaji wa namna gani?
Wachezaji wazuri, wazuri, kila mmoja aliwaona wana uwezo mkubwa wa kukimbia, wa kupossess, wa kushambulia, wa kupiga mashuti ya mbali. Lakini yote kwa yote, Simba tuko tayari kukabiliana nao katika mechi ya marudiano, na tunaingia katika mchezo huo tukiwa na confidence kubwa ya kuona kwamba tunakwenda kufuzu hatua ya makundi mbele yao.
Kumekuwa na siri gani hasa kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu tulikuwa tukishuhudia mechi zinakuwa na pressure? Nikikumbuka mechi ya Berkane na Simba kwa Mkapa, kulikuwa kuna tafrani kidogo. Vipi msimu huu kwenye kimataifa, mmejipangaje kuhakikisha kwamba wachezaji wanaendelea kuwa na nidhamu wapo uwanjani?
Sisi wachezaji wetu wanajitambua, ni very matured, wanafahamu umuhimu wa kazi yao na wanafahamu thamani ya kazi yao na wanafahamu ukubwa wa timu wanaoifanyia kazi. Kwa hiyo huna haja ya kuwaambia sana. Wao wenyewe tu wakishajua hii ni mechi ya Afrika, hii ni mechi ya Kafu, wanafahamu kitu gani wanapaswa kufanya. Uweze kumfundisha Chama cha kufanya, uweze kumfundisha Fili cha kufanya, uweze kumfundisha Manula cha kufanya, wala Kennedy cha kufanya, wala Ouattara cha kufanya, wala Onyango cha kufanya, wala Muzamir cha kufanya. Hao wote wanajua nini cha kufanya. Inakuwa rahisi wakiingia kwenye mechi. Hakuna mechi kubwa Afrika hii ambayo Simba tunaiogopa. Kama tumemfunga Al Ahly, tutamwogopa nani? Kwa hiyo wengine wote wanaokuja tunahangaika nao tu.
Mpinzani bado anaamini kwamba ana nafasi nyingine kimataifa. Vipi kwa upande wako?
Mpinzani gani?
Young Africans alicheza na Al Hilal.
Wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Wacha tuache na maisha yao.
Ila unaiona nafasi yao kimataifa kwa mara nyingine?
Haipo hata moja.
Ukiposti kwamba mchezo hawapo, lakini kipeana moyo tayari safari wameimaliza.
Wametolewa, acheni kuwadanganya danganya, washatolewa.
Okay, na nani wanaodanganya?
Uliouliza hao hawachomoki.
Ahmed, una lipi la kuambia mashabiki sasa kuendelea kukata tiketi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja? Wengi watamani muivunje rekodi ambayo mliweka kwenye Simba Day. Saa 7 tu ilikuwa full house.
Na sisi tufurahi tukivunja rekodi yetu sisi wenyewe, lakini muhimu ni Benjamin Mkapa ijae siku hiyo. Na mimi naamini kabisa wana Simba wanakuja kujaza uwanja. Hii ni mechi ya kihistoria kwao, ni mechi kubwa kwao, ni mechi yenye thamani kubwa kwao, ni mechi ambayo tunakwenda kuingia hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika.
Inakuwa ndio klabu pekee ya Tanzania ambayo inakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Lakini kama haitoshi, ndani ya miaka 5 tunacheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mara tatu, tofauti na klabu nyingine inakaribia miaka 30 hivi sasa hawajawahi kucheza hatua hiyo. Azam FC Remontada huu wanaelekea karibia mwaka wa 10 na tangu anzishwe hawaijui hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Simba Sports Club tukilala tukiamka makundi, tukilala tukiamka robo finali, tukilala tukiamka hawa hapa. Watu wengine wakina jua na mvua wanahangaika usiku na mchana, hawayaoni makundi.
Jua na mvua nani hao?
Jua na mvua nyama wajui?
Ahmed watuambia leo haya.
Ah, basi fuatilia, fuatilia nchi na watu hii.
Pengine kuna staili mpya ya ushangiliaji tutaishuhudia kwa mashabiki kuanikiza siku hiyo ya mechi.
Tutaikuta uwanjani siku hiyo. Lakini ni amsha amsha mwanzo mwenga.
Tukibaki hapo kwa klabu.